Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Hudhaifa bin Yamani radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, kullukum banu Adam, nyote nyinyi ni wana wa Adam. Wa Adam khulika min turabi, na Adam ameumbwa kutokana na mchanga. La yantahiyanna qaumun, na wakome watu, yaftakhiruna biabaikum, wale ambao wanajifaharisha kwa mababa zao, wanajifaharisha kwa nasaba zao. Au la yakunanna ahwana ala Allah, au watakwenda kuwa wanyonge mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mina julani, kuliko yule mdudu julani. Julani ni yule mdudu ambaye ana tabia ya kuchukua kama mavi ya ng'ombe hivi akayabingirisha akafanya kama mpira. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatukataza, inatutahadharisha na mtu kujifaharisha kwa nasaba yako. Kuna baadhi ya watu ambao mtu anajifaharisha kwa Uarabu wake, kwa Uhindi wake, kwa uzungu wake, kwa vyovyote vyake. Yaani yeye anajifaharisha kwa sababu ya kabila lake, kwa sababu ya pesa zake, kwa sababu ya chochote chake, ya cheo chake. Sasa mtu kujifaharisha ni jambo ambalo linakatazwa katika Uislamu. Hakuna aliyekuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa yule mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukabila na rangi mbele ya Allah subhanahu si kitu chochote, na ukajifaharisha na jambo hilo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kufanya dhalili, atakufanya kuwa mnyonge kuliko yule mdudu ambaye sisi twamuona kazi yake ni kubingirisha choo cha wanyama, basi yeye atakuwa bora kuliko wewe ambaye ni mwanadamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kujifaharisha, na Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kuwadharau wenzetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.